Hii ni story ambayo kidogo inashangaza by the way kutokea kwa rapper Desiigner, lakini tunaweza tusishangae sana kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe juzi kati ametoka kukiongea. So taarifa ni kwamba rapper Desiigner ametia aibu by the way brand yake, lakini pia sio mbaya, atafanyaje, ndio binadamu. Alikutwa kwenye ndege ya Delta ambayo alikuwa akisafiri nayo akijichua ama akijiridhisha mwenyewe akiwa kwenye siti yake. Sasa baadhi ya wahudumu lakini pia baadhi ya watu ambao walikuwepo kwenye hiyo ndege ya Delta walikuwa wakimkataza Desiigner kufanya hicho kitendo kwa sababu yeye pia ni brand. Unajua vitu kama hivyo ni vitu vya aibu fulani hivi, alafu ikisambaa hii habari inakuwa inachafua pia brand yake kwa upande fulani. Lakini Desiigner alionekana akiendelea na hicho kitendo. So wahudumu walichokifanya ni kumsaidia mshikaji kumtoa pale mbele na kumpeleka kwenye siti ya nyuma. Umeona ile at least kile kitendo anavyokifanya asionekane na watu wengine ambao walikuwa kwenye ile ndege kwa sababu ni aibu kubwa sana. Imagine Desiigner ametoa uume wake alafu anajichua ili kuweza kujitimizia haja zake. Hiyo ni aibu kubwa sana. So baada ya hapo polisi waliweza kumhoji Desiigner na kusema ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu hiyo pia ni kuvunja sheria, kwa sababu huwezi kuwa unajichua kwenye public place. Hiyo ni kama vile unawaweka watu majaribuni pia. Kwa hiyo nadhani ilikuwa haina mahojiano marefu sana kwa sababu Desiigner pia kama nilivyosema mwanzo, juzi kati aliweka statement kwenye Instagram yake na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kama Twitter akizungumzia afya yake ya akili. Anasema kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye kichwa chake ambacho yeye mwenyewe hakielewi ni kitu gani. Yaani amekuwa ni mtu ana msongo wa mawazo sana na amejikuta akiwa anafanya vitu ambavyo kiukawaida huwezi kuvifanya kama una akili yako binafsi. Kwa hiyo kitu kama hiki hapa pia kuweza kujichua kwenye ndege kwenye public place, unaweza kuona ni kitu ambacho kilikuwa kinaingiliana na huo ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ilikuwa haina mahojiano marefu sana, japokuwa lazima kidogo ashikiliwe na kuulizwa vipi mzee wangu. Yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa amezidiwa kinoma noma. Kwa hiyo ni kitu ambacho aliamua kukifanya bila yeye mwenyewe kukusudia. By the way, ugonjwa wa akili ni kama vile kuna mtu anakuwa anakusukuma kimawazo. By the way, tunafahamu hicho kitu. Niambie wewe hapa, ungekuwa ni wewe umetokewa na hichi kitu, ungefanya kitu gani? Ama ingekuwa ni ndugu yako, rafiki yako, ungechukua hatua gani kuweza kumsaidia kutoka kwenye hii hali? Japokuwa Desiigner sasa hivi anaendelea na uangalizi wa kidaktari zaidi kuweza kuweka sawa afya yake, lakini hicho ni kitu ambacho kimeendelea na kimeenda viral. Unajua mtu ukiwa star kila kitu chako lazima kiwe kwenye hali ya uwazi zaidi. Mimi ni Swali CK, papi wa moto kabisa. Kisha like na kucomment. Kama bado hujiungana na sisi kwa kubonyeza subscribe, basi bonyeza subscribe sasa hivi uungane na familia hii hapa. Thank you for your time, thank you for watching.